Habari gani mtazamaji wa Msasa Online, karibu. Hii ni Msasa Sports kujuza habari za kimichezo. Taarifa tuliyonayo mezani inaeleza kuwa mshambuliaji hatari wa klabu ya mabingwa wa soka Tanzania Bara Young Africans Yanga, Fiston Mayele, ambaye ameitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya DR Congo kinachojiandaa na michezo ya kufuzu AFCON dhidi ya Mauritania, amesema hatarudi tena Tanzania. Kivipi? Ambatana nami uweze kujua vizuri zaidi juu ya hili, wala mapigo ya moyo yasiende kasi, kwa sababu kazi yetu ni kukujuza, lakini tulia hivyo hivyo nikupashe ni kivipi. Haya sasa, taarifa inasema DR Congo inajiandaa na mchezo huo utakaopigwa kesho Ijumaa Machi 24 katika uwanja wa Japoma mjini Douala nchini Cameroon. Kisha timu hizo zitarudiana Machi 29 katika uwanja wa Stade Cheikh Ould Boïdiya mjini Nouakchott. Mayele ambaye aliondoka jijini Dar es Salaam Jumatatu Machi 20 baada ya kumaliza jukumu la kuivusha Young Africans kutoka hatua ya makundi hadi robo fainali dhidi ya US Monastir, amesema tayari ameshazungumza na uongozi wa klabu na wamekubaliana atabaki DR Congo. Amesema maamuzi hayo yamekuja kutokana na ratiba ya mchezo huo ujao wa kundi D wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya TP Mazembe ambao watakuwa nyumbani mjini Lubumbashi mapema mwezi ujao. Nikinukuu, amesema tunakutana na TP Mazembe Aprili 2 na mimi nitakuwa na mchezo wa marudiano na Mauritania Machi 28. Nitarudi nyumbani DR Congo na timu baada ya mchezo wetu wa pili na Mauritania, hivyo nitaungana na wenzangu huku. Swala la kwamba ni mchezo wa kukamilisha ratiba linabaki kwa mashabiki. Sisi kama wachezaji tunakwenda kupambana kuhakikisha tunapata matokeo ya ushindi ili kuendelea kujiweka kwenye mazingira mazuri ya kuongoza kundi, amesema Mayele. Amesema anaiheshimu TP Mazembe na hawataingia kwenye mchezo huo kwa kujiamini kutokana na matokeo walioyapata katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hivyo wenyeji wao watahitaji kulipa kisasi na kutunza heshima ya kushinda nyumbani kwao. Young Africans inaongoza msimamo wa kundi D kombe la shirikisho barani Afrika ikiwa na alama 10 sawa na US Monastir iliyozidiwa tofauti ya mabao ya kufungana na kufungwa. TP Mazembe inaburuza mkia wa kundi hilo ikiwa na alama 3 ikitanguliwa na AS Real Bamako inayoshika nafasi ya 3 kwa kuwa na alama 5. Mtazamaji, kwa hiyo tulichokuwa tunakupasha hapa ni kwamba Mayele atabaki Kongo na Yanga watamkuta kule. Kwa hiyo hatorudi kwa kipindi hichi kifupi tu mara baada ya michezo hii ya timu za taifa. Kwa hiyo atawasubiri kule wenzake kwa ajili ya kwenda kuingia uwanjani. Kwa kama pressure ilikupanda kwamba hatorudi Tanzania tena kwa ajili ya kucheza, hapana, ni kwamba hatorudi kwa kipindi hichi kifupi. Baada ya timu za taifa kukamilisha mchezo na nini, basi Yanga watakwenda moja kwa moja Kongo, watamkuta yeye kule ili kupunguza hizo purukushani za kule Tanzania tena kurudi Kongo na nini, itakuwa ni mizunguko mirefu na itakuwa ni kupoteza muda tu. Kwa hiyo atarejea tena timu ya taifa ya Kongo kule kwao, alafu Yanga watamkuta, kisha tarehe 2 hiyo ya mwezi Aprili wataingia uwanjani kumenyana na TP Mazembe katika huo mchezo wa marudiano wa kombe la shirikisho barani Afrika. Subscribe hapo kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi za kimichezo kupitia Msasa Online. Sasa zaidi.